Utafiti wa kura ya maoni uliofanywa na kampuni ya utafiti ya Ipsos unaonyesha kuwa mgombea urais wa Azimio la Umoja nchini Kenya, Raila Odinga, ameendelea kuongoza kwa umaarufu kwenye kinyang'anyiro cha urais wa Aprili 9, wa kumradhi Agosti 9, akifuatiwa na naibu rais William Ruto ambaye anasimama kwa muungano wa Kenya Kwanza.
Katika utafiti huu ambao matokeo yake yametolewa leo Jumanne, unaonyesha kuwa mgombea urais chini ya Azimio la Umoja One Raila Odinga amepata uungwaji wa mkono kwa asilimia 47, huku naibu rais William Ruto wa Umoja Kwanza akishika nafasi ya pili kwa asilimia 41. Wakati huo huo, mgombea urais kwa tiketi ya Roots Party Profesa George Wajackoyah mwenye sera zenye utata kwa kuhalalisha bangi aliibuka watatu kwa asilimia 2.9, huku David Mwaure wa Agano Party akipata asilimia 0.2. Hata hivyo, asilimia 8.8 nyingine ya waliohojiwa walisema ni mapema kuamua nani ni nani, ingawa walionyesha utayari na uhakika wa kupiga kura, huku asilimia 5.1 hawakujibu lolote. Mkurugenzi wa Ipsos Mashariki na Pembe ya Afrika Samuel Muthoka amesema utafiti huo pia unaonyesha kuwa Raila Odinga ana ngome kubwa zaidi katika maeneo ya mjini, akiungwa mkono na wanaume na wazee walio na umri zaidi ya miaka 35, huku William Ruto ambaye amekita mizizi katika maeneo ya mashambani akiungwa mkono na wanawake na vijana. Uchaguzi mkuu nchini Kenya unatarajiwa kufanyika Agosti 9 ya mwaka huu. Upendo Michael, Azam News.